Urasimishaji kwa kifupi, urasimishaji wa udugu uliokuwepo miaka mingi. It was a natural step, kwa sababu hata usingekuwepo, hata kama tungekuwa na nchi mbili tofauti, bado mwingiliano ungekuwa mkubwa sana. Hamna namna, hii channel hii ni fupi sana kuacha watu kufanya biashara, kuoleana na kadhalika. Kwa msukumo mwingine ulikuwa ni a simple practical step kwamba sisi ni ndugu, tumeshirikiana, kuna watu kule, kuna huku, usalama, amani, vyote vitahakikishiwa kama tukiwa nchi moja. Kuna hoja ya uzalendo inazungumzwa sana hivi karibuni, na ni kweli sisi sote tunapaswa kuwa wazalendo, na uzalendo ni pamoja na kuwa na fahari na historia ya nchi yako, kuifahamu, lakini kuwa proud of your country and your history. Lakini uzalendo ni pamoja na kujua nini kinaitambulisha nchi yako. Sasa utambulisho wa taifa letu ni nini? Au utambulisho wa taifa lolote ni nini? Kwanza ni lugha. Kingine ni mipaka ya nchi. Leo kingine ni historia. Historia ya nchi imepitia nini, ilikuwa na nini. Saa nyingine ukitajiwa tu milolongo ya historia unajua huyu anaongelea nchi gani. Kwa hiyo historia inatambulisha taifa. Jingine of course ni utamaduni, utamaduni wa kisiasa na utamaduni wa kijamii. Kuna baadhi ya mambo yanafanyika kwenye nchi mahususi tu. Kwa hiyo ukiambiwa utamaduni fulani unajua hii ni nchi fulani. Kule Tonga, Fiji kuna mambo ambayo wanayafanya nchi nyingine zote hazifanyi. Kwa hiyo ukiona mtu unajua huyu anatoka Fiji, ndio, na kadhalika. Lakini nyingine na dhahiri kabisa linalotambulisha nchi, taifa, ni mipaka, borders. Sasa mipaka ina define utaifa wetu, nchi yetu. Lakini bahati mbaya utaifa wetu wa Afrika umekuwa defined na mipaka ambayo haikuchorwa na Waafrika wenyewe, isipokuwa nchi moja tu inayoitwa Tanzania. Sababu sisi mipaka yetu tumeichora wenyewe. Na tumeichora wenyewe kwa sababu gani? Kwa sababu ya muungano. Kwa kuungana tumetengeneza nchi mpya yenye mipaka mipya. Na ndio maana ni mfano wa kipekee kabisa hapa duniani na hapa Afrika, kwa sababu ni jeuri fulani hivi tumeifanya. Na hili kwa vijana ninyi wasomi, naomba msilisahau kabisa, kwa sababu historia yetu ni sehemu yetu sisi, na msisahau jeuri kubwa iliyofanywa na waasisi wetu ya kutengeneza taifa jipya lenye mipaka mipya. Sasa bahati mbaya hata baadhi yetu kwenye siasa hatufahamu ukubwa wa hatua hiyo. Ndio maana unaona pale bungeni mtu anasimama anaanza kupiga maneno pale kuhusu muungano, hata huelewi kwa nini haelewi busara kubwa iliyotumika kwenye kutengeneza nchi hii kabisa. Baki unasikitika. Sasa ndio maana semina kama hizi, makongamano kama haya ni muhimu, kwa sababu ninyi ndio mtakuwa viongozi pia wa taifa hili mnakuja. Ni muhimu mkaelewa vizuri haya mambo. Kuna neno mnalisikia naitwa kero za muungano. Sasa sisi hatutumii neno kero ya muungano, tunatumia changamoto ya muungano au maswala ya muungano. Katika jambo kubwa kama la muungano, Na jambo adhimu kabisa kama la Muungano, siku zote kutakuwa na mambo ya kushughulikia. Asije mtu akakwambia leo kwa sababu kuna changamoto ya biashara na kumetokea ugumu wa bidhaa kwenda huku na huku au jambo jingine lolote, mtu akakwambia kwamba bana, muungano huu haufai. Huyu atakuwa na sababu nyingine. Kwa hiyo sasa nashukuru kwa fursa hii. Vijana sisi tunawategemea muwe watetezi wa urithi wa nchi yetu hii, na muungano ni urithi mkubwa sana, na ni urithi ambao ni wenu. Hamna taarifa, hamna taifa lisilo na urithi, heritage. Na tukikaa na kila mwaka tunataka kutengeneza urithi mpya, tutakuwa tunapiga matime tu, tunaongea siasa miaka yote. Muungano ni urithi wetu, lazima tuuenzi, tudumishe, tuimarishe na sisi tuwarithishe wale watakaokuja. Muungano oye! Asanteni sana.